H Baba, pipi zako zimeishia wapi?
Pipi zangu kidogo kwa sasa hivi nimestop kwanza kwa sababu kuna matatizo nikutana nayo kidogo, mambo ya kufuatwa na watu, kutishiana tishiana kidogo, ni biashara ya watu nisiingilie nini na mambo mengi. Wewe endelea kufanya mziki, basi nikaamua kuachana nazo kwa sababu mamangu mimi hapendi niingie kwenye marumbano, kwa kidogo nikaziacha, lakini ni kitu ambacho ninakipenda na ninajua tu nitakirudisha pia, yani kama mambo yakikaa vizuri, kwa sababu nishaingia hasara. Kwa hiyo sitegemei tena, nilikuwa nahitaji faida na kutegemea kurudisha faida yangu, sasa kwa hiyo nimepata hasara kubwa sana.
Okay. Na imekukatisha tamaa, hautafanya biashara nyingine tena?
Hapana, siwezi kukata tamaa ya kutofanya biashara nyingine kwa sababu mimi ni mbunifu, nitazidi kuwa mbunifu kwa sababu mimi ni mbunifu wa biashara, kwamba najua nikifanya hiki kitu kitaleta chakula nyumbani. Kwa kidogo baada ya ile nikaleta simu na zenyewe inaweza kaja zikaleta matatizo kidogo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nipo kwenye issue nyingine ambayo ni nzuri zaidi, watu watakuja kujua nataka kufanya nini, na pia nimeshaona nisipende kuongea kitu kabla hakijakamilika kwa sababu nahisi nawapa nafasi maadui kusogea na kufanya mambo yao, lakini sasa hivi nataka nisifanye kitu chochote cha kuzungumza, ni mpaka nitakapokikamilisha alafu watu waone nini nafanya.
Okay. Sasa hivi uko kwenye dstv.com. Unaweza kuitumia hii nafasi pia kutuambia kuhusiana na single yako mpya.
Kama kawaida, kwanza kwangu mwenyewe nimefunga DStv. Ni mpango mzima kwa sababu najua mimi napenda michezo, kwa hiyo kama wewe unapenda michezo lazima uwe na DStv pia. Mimi kwa single yangu mpya sasa hivi nina wimbo mmoja kwangu mimi ni mzuri, lakini nawaletea mashabiki, unaitwa Showtime. Showtime ni wimbo ambao huwezi kukaa na ukiusikia, yani huwezi ukakubali uendelee kuchezwa kama ni kwenye radio au TV, usitikise kichwa wala mguu, sababu ni wimbo ambao hausimami mwanzo mwisho. Alafu pia nimeboresha style yangu, kuna vitu nimeweka ambavyo ni tofauti, hata mtu akisikia nilivyoimba ni tofauti. Kwa ategemee kitu kizuri kabisa, kwa sababu nilizunguka kwanza kupata mawazo kutoka kwa watu tofauti. Kwa hiyo nilizunguka kwa watangazaji, nikazunguka kwa bodaboda, nikazunguka kwa watu wa daradara, nikazunguka kwa watu ambao wanauza tu magengeni, nikazunguka kwa watu wakubwa, nikaja nikamalizia kwa Mheshimiwa Ruge. Nikamwambia bwana bosi, mimi nataka kufanya kitu lakini naomba ushirikiano wako. Akaniambia sasa hivi unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi ili uwe kama H Baba. Kwa hiyo nikafanya kile kitu nikiwa tayari nishakusanya mawazo ya watu na nikafanya kitu kizuri, na sidhani kama kitarudi nyuma kwa sababu nishachukua mawazo ya watu na nimeyafanyia kazi, ndio kikubwa katika sanaa.
Okay. Umezungumzia kuipenda DStv na unayo nyumbani kwako. Huwa una enjoy nini sana? Kuna Africa Magic Swahili na vitu vingine. Kuna kitu gani ambacho huwa kinakuvutia sana katika DStv?
Yaani hivyo vyote mimi vinanihusu kwa sababu mimi nafanya filamu. Kwa hiyo katika African Magic Swahili pale mimi kwangu nyumbani kabisa, tena na enjoy kabisa na familia, na pia katika kandanda pale ninakuwa na enjoy kabisa kwa sababu najua mimi napenda soka. Kwa hiyo yani alafu pia kuna channel nyingi mle mimi naangalia kwa sababu mimi napenda vitu vingi vizuri. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuningoa pale kwa sababu mimi mwenyewe na support kila kitu, sababu mimi mwenyewe ni mwanamichezo. Kwa hiyo
Kuna movie yako ishawahi kuonekana kwenye Africa Magic Swahili?
mama, si ndio watu wa kwanza, movie ya kwanza kuonekana African Magic Swahili. Yaani wasanii wa kwanza kuonekana African Magic Swahili. Movie yetu inaitwa Saradini. Sisi ndio wa kwanza kabisa. Na sisi ndio wa kwanza mpaka tukawa tuna michongo mikubwa na wale watu, lakini hatujui iliifikia wapi kwa sababu movie yetu ndio ilikuwa movie ambayo inatisha, mtu akitazama ina mafundisho mazuri na kila kitu. Na kuna movie yetu nyingine ya pili ambayo inaitwa Mtemi, imeonyeshwa sana pale. Kuna Ibadan kwa yenyewe pale. Yaani movie zetu karibia zote pale, hajawahi katika movie hata moja. Alafu pia wana support sana wasanii wa Tanzania sababu Kiswahili kinatakiwa kikue. Kwa hiyo tujifunze pia hata tunapoenda ugenini tusitumie sana lugha ya wenzetu sana, tupandishe Kiswahili kwa sababu hata ukiona ule mfano Millard wa Fally Ipupa kuimba katika ile ngoma ile ya 180 sijui ile alichokifanya yeye hakuimba Kiingereza, aliimba Kifaransa kwa sababu wanapandisha lugha yao. Kwa sasa na sisi tusijirudishe nyuma, hata kama tumepata nafasi tusiseme kwamba oh, mimi naogopa sitapata channel ya pili. Hapana, tangaza Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo sasa hivi wazungu wenyewe wanajifunza Kiswahili.
Okay.
Kwa pale kwenye Africa Magic Swahili watu wengi wanafuatilia sababu watu wengi wanajifunza Kiswahili, na ndio maana movie zetu nyingi sasa hivi nje ndio habari ya mjini, yani kuliko hata hapa.
Okay.
Yeah.
Bwana, shukrani sana H Baba kwa time yako kwenye dstv.com.
Nashukuru sana na pia Nashukuru kwa Millard Ayo na DSTV pia kwa sababu naamini wao ni bora zaidi kuliko kitu kingine.